Songa mbele ni kwamba mji wa Kisumu umeshuhudia sokomoko baada tu ya wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja kuzozana na watu waliokuwa wakiandamana wakitaka amani idumu, wengi wakiwa ni wafanya biashara katika mji wa Kisumu. Ilikuwa ni maandamano ambayo wafuasi wa kinara wa Azimio Raila Odinga waliyataja kama usaliti, ikizingatiwa kuwa gharama ya maisha ingali juu.
Kufuatia kile kilionekana kama maandamano ya amani mjini Kisumu, rabsha iliweza kuzuka, watu kadhaa wakijeruhiwa baada ya makundi mawili kuzozana, sababu kuu ikiwa ni mpango wa maandamano wa muungano wa Azimio la Umoja wa hapo kesho. Vijana walionekana kubeba mabango ya kutoa wito wa amani, wakitaja kwamba muda wa siasa umekamilika na ni wakati wa watu kufanya kazi. Ni maandamano ya amani yaliyoanza katika eneo la Kondele wakielekea katikati mwa jiji kuu la Kisumu.
Tibu. Natoa onyo kwa vijana ambao kesho watapanda gari wakienda kule Nairobi. Mjue kufika Nairobi sio noma, lakini kurudi ni noma sana. Mnakumbuka kama watu wetu waliofariki kama kina Baby Pendo. Watu walikuja wakasema ni shujaa. Baada ya shujaa hawataki kujua familia ya Baby Pendo wanaishi namna gani. So vijana, lazima tuchanuke leo. Lazima tujue maisha yetu inaenda upande gani.
Kuja hapa ili tufanye amani, to demonstrate amani, kwa sababu biashara zetu ziko hapa nje na tunatamani kuwa hata kama kesho watu watakuwa kidemonstrate, wasiharibu mali zetu, waache tu mali zetu ziwe hivyo, na nini demonstration iwe ni ya amani kila pahali, kwa sababu hiyo ni sheria yenye iko.
Ila ni kauli ambao haukuungwa mkono na kila mtu, ambapo vijana ambao walijitambua kama wafuasi wa kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga wakionekana kubeba mawe kuwashambulia wenzao.
Mwenye wanataka kuleta fujo Kondele, sisi hakuna fujo, sisi tuko na amani.
Ni jambo lililochangia maafisa wa polisi kuingilia kati na kutawanyisha makundi hayo.
Raila bado iko. Raila bado iko. Raila ndio kiongozi mwenye tulichagua. Raila ndio kiongozi mwenye tulichagua, sio Ruto. Mwenye wanataka kuleta fujo Kondele, sisi hakuna fujo, sisi tuko na amani.
Peace without justice hatutaki. Tunataka justice na ndio tupate peace. Kama watu bado hawezi toshana, hiyo wawache na amani yao bwana, si hatutaki.
Of late we've been very peaceful. Hakuna tumekuwa tukifanya maandamano yetu hapa for this long time. Hakuna mavurugano. Na pia tunasema kwamba they cannot come here to remind us about peace. Because we knew very well Raila Amolo Odinga, our president, had called for peaceful maandamano, which is supposed to take place tomorrow. Therefore, why should they come here and provoke our peace?
Wafuasi wa Odinga katika mvutano huo wakisema huo ni sawa na usaliti, wakitaja ni kinyume na mpango wa kesho, ilhali gharama ya maisha ingali juu. Wakati huo huo, wafuasi wa chama cha UDA mjini Kisumu wakikashifu kitendo hicho, wakisema tabia aina hiyo haistahili kukaribishwa, wakitaka hatua kuchukuliwa kwa walioanzisha rabsha hiyo.
Today is on a Sunday na wakati ya kanisa tunaomba tu amani. Kuna timu imekuwa pande ile ingine inasema amani amani, lakini kuna timu ingine wale hooligans tunaomba hata wache kupiga polisi, kwa maana we don't want to be provoked. Tukiwa provoked haitaleta maneno mzuri, so tunaomba wananchi wawe watulivu na tunaomba tena wawe watulivu, hatutaki maneno mingi. Ni sawa sawa, tunaomba mpaka saa hii.
Polisi waliweza kurejesha hali ya utulivu na kuondoa vizuizi vilivyowekwa barabarani na kurejesha hali ya usafiri kama kawaida.
Chenye nimeona leo, tunataka kesho, kama baba anataka kupeleka barua venye alisema, hiyo ni sawa, apeleke barua, lakini atume mtu wa kupeleka, wasijaribu kuleta friction kwa town, ili watu wote wafanye kazi. Kila mtu anataka kufanya kazi ili apate yake ya leo.
Baadhi ya magari ya polisi hayakusazwa huku yakirushiwa mawe katika sokomoko hiyo. Samson Jura, Mwanga wa Ebru.